Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni nje ya kanisa la Shalom Pentecoste lililopo kata ya Kaloleni jijini Arusha. Kilichotufanya tufike hapa ni kutokana na video iliyokuwa ikionekana watu wawili wakitekeleza tukio la uwizi hapa nje ya kanisa hili. Tumefika hapa, tumezungumza na mchungaji wa kanisa hili, akalithibitisha tukio hilo ni kweli lilitokea.
Nashukuru sana. Naitwa Mchungaji Warieli Akio, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Pentecoste Kaloleni DNPC hapa Arusha. Ninachoweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kwamba kweli nimepata hizo taarifa kwamba kuna muumini ambaye gari lake lilivunjwa hapa kanisani siku ya Jumapili. Inasemekana kuna fedha zilichukuliwa kwenye gari, lakini kwa sababu ni jambo ambalo liko kwenye vyombo vya kisheria nisingeweza kulizungumza zaidi au kulifafanua zaidi kwa sababu liko kwenye vyombo vya kisheria. Na ninachoweza kuzungumza ni kweli kwamba hilo tukio limetokea, na hizo video ambazo mnasema mmeziona zikisambaa mtandaoni, ni kweli hilo tukio lilifanyika hapa, na hapa hapa nilikosimama ndiko maeneo ambalo gari la huyo mshirika lilikuwa limepaki na yeye alikuwa akiendelea na ibada. Lakini taarifa tulizonazo ni kwamba kuna watu walikuja wakavunja hilo gari na kuchukua fedha kwenye hilo gari na kuondoka zao. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo liko kwenye vyombo vya kisheria na nadhani linafanyiwa uchunguzi, na ninadhani kabisa na ninaamini kwamba vyombo vya usalama vitaendelea kulishughulikia hilo, na ninaamini kabisa kabisa kwa sababu tunaamini vyombo vyetu vya usalama tunaviamini vitatoa ushirikiano mzuri na kila kitu kitaenda vizuri. Tumeongea naye na yeye alikuja kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi na alitoa taarifa ya hilo tukio, na kwa sababu sasa liko ndani ya uchunguzi, ni vyema tungeacha hilo swala likafanyiwa uchunguzi ili likaweza kufikia mwafaka. Lakini ni kweli kwamba huyo muumini alitoa taarifa kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi na niliongea naye na ametoa taarifa kwamba hilo tukio lilitokea, na alitoa taarifa zake kwenye ofisi ya mchungaji wangu kiongozi, mzee wangu Gerard Bigurube. Na ulinzi upo, tuna kanisa lina walinzi, tuna ulinzi hapa, lakini pia kanisa letu ni kubwa, lina kamera kila mahali. Ndio maana umeona hizo picha zimepatikana mitandaoni, manake ni kwa sababu kanisa lina kamera, lina CCTV kamera kila mahali. Kwa hiyo ndio maana hizo picha zimepatikana. Lakini pia ulinzi upo kwa kanisa, walinzi wapo, kuna walinzi wengi tu ambao tunao hapa. Sijajua sasa imetolewa na kanisa, sijajua mpaka sasa imevuja au imetolewa na kanisa. Kwa kweli sijajua, hata mimi nashangaa kwamba hizo picha mmezipataje mtandaoni. Na mnaponiambia kwamba kuna picha zinaonekana mtandaoni, nimeshangaa zimepatikanaje mtandaoni, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata taarifa kwa kiongozi wangu, mchungaji wangu kiongozi, au kwa katibu wa kanisa kwamba hizo picha zimefikaje kwenye mitandao. Lakini ni kweli kwamba hilo tukio naweza kuthibitisha ni tukio lipo, na siwezi nikasema kwamba lipo, ni tukio lipo. Lakini namna gani picha zimefika mtandaoni, kwamba kanisa limetoa hizo picha au zimevuja kwa namna gani, hilo siwezi nikalizungumzia. Kwa kweli ni sio kitendo kizuri. Karipio langu ni kwamba tu watu wamrudie Mungu na waache kufanya vitendo kama hivyo, kwa sababu sio vitendo vizuri. Vitendo vya wizi, vitendo vyovyote ambavyo ni kinyume na maadili ya kimungu, kinyume na neno la Mungu, sio vizuri. Kwa hiyo ni watu wenye tabia kama hizo na wenye matukio kama hayo, ninawaasa tu kwamba waache, kwa sababu sio tabia nzuri. Ni vyema wakamrudia Mungu na Mungu akaweza akafungua maisha yao, akafungua uchumi wao na wakafanya kazi kama ambavyo Biblia inaamuru kwamba watu wote wafanye kazi na Mungu anabariki kazi za mikono yetu, na kwenye kila kazi Biblia inasema kuna faida. Kwa hiyo niombe tu kwamba wanaohusika na vitendo kama hivyo waache, sio vitendo vizuri na vitendo vinavyomchukiza Mungu pamoja na wanadamu pia. Ya kabisa, kuiba kanisani ni laana, kwa sababu unaibaje kanisani? Kanisani ni mahali pa watu kuabudia.
Ni mahali ambapo watu wanatibiwa roho zao, ni mahali ambapo watu wanapata msaada. So unapokuja alafu unachukua chochote kanisani au unaiba chochote cha muumini ambaye amekuja kanisani, hii ni kama unajipelekea laana kanisani. Lakini sio tu hata kanisani peke yake, kumuibia mtu unarudisha laana nyumbani kwako, kwa sababu wizi sio maagizo ya Mungu. Wizi ni mbaya. Kwa hiyo nje tu ya kwamba kuna laana kuiba kanisani au kumuibia mtu yeyote, lakini wizi ni laana ambayo unaileta nyumbani kwako mwenyewe. Kwa hiyo sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana.
Kwa majina anaitwa Hassan Sharifu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kaloleni Magharibi.
Kwa uchache tu, ile tukio umeliona likoje?
Mimi sikulishuhudia, nimekuja kuelezwa, lakini baada ya kuangalia ile klipu ya video nimeona wizi uliotokea pale, sababu kipindi cha nyuma tulishauriana sana na watu wa Shalom kwamba waweke CCTV pale, sababu wizi umezidi. Mbali na wizi, pia kuna watu wanaofanyia mapenzi nje pale. Kwa hiyo nilikaa nao tukashauriana, ndio akaweka hiyo kamera iliyopelekea leo kuonyesha hiyo klipu iliyorushwa.
Tusimulie kidogo ile klipu inaonekanaje na nini kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kuona taarifa hii.
Kimtazamo tu inaonekana wale watu wametokea naye mbali, huyo mhusika aliibiwa hela pale. Ni kwamba baada ya yule bwana kupaki gari alivyoingia kanisani, wao ndio wakatekeleza uhalifu wao, lakini hawakuja kwa bahati mbaya, ni watu wamemfuatilia kwa mbali sana.
Na hili tukio kwa namna moja ama nyingine, hii barabara usalama wake ukoje eneo hili la kanisa?
Hili ni tukio la kwanza limetokea la namna hii. Hakuna tukio la uwizi wa namna hii lilitokea tena, isipokuwa kuna uwizi ambao umezuka mpya wa sasa hivi. Ukigongewa kwenye kioo cha gari, mtu ukifungua kioo tu unapigwa spray za macho. Kwa hiyo uwizi umekithiri, yaani wamerudi upya kwa staili nyingine. Lakini kwa uwizi wa leo hawa jamaa inaonekana wamemfuata huyu bwana kutoka mbali sana. Sio mtu ambaye, yaani hawakuja kwa kubahatisha. Wanaonekana ni watu wamekuja wakijua wanakuja kufanya nini. Wameondoka na pesa, hawakuondoka na chochote zaidi ya pesa. Milioni 70 inavyosemekana. Ni biashara alifanya huko, na sijajua ni biashara gani, lakini alikuwa amewahi hapo kwenye maombi na muda ulikuwa umeenda, kwa hiyo alisema awahi kwanza, labda nafikiri baadaye ndio aende akazipeleke benki.
Mimi ni Ezno, hii ni Manara TV kutoka jijini Arusha.